Sisi kama serikali ya wilaya ya Kinondoni tumeendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunawasikiliza wananchi wetu na kutatua kero na changamoto ambazo wanazipata. Tumekuwa tukisikiliza kero hizi kila siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kashazunguka katika majimbo yote katika wilaya yetu ya Kinondoni, na sisi tumeendelea kuwasikiliza kila siku, na siku nyingine kubwa ni siku ya Alhamisi. Na sasa tumeona kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka huu tuweze kualika taasisi zote za serikali ambazo zimekuwa zinatoa huduma kwa wananchi. Maana mwananchi anaweza kuja kwa mkuu wa wilaya, akaenda kwa mstahiki meya, kwa katibu tawala au kwa mkurugenzi Hanifa pale, lakini bado tukamwelekeza kwenda taasisi fulani, labda aende NIDA, aweze kwenda labda OSHA, mambo haya kwenye mambo ya kazini, au aweze kwenda WCF Workers Compensation Fund, au aweze kwenda Labor. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa ajili ya wananchi wetu wilaya ya Kinondoni. Sisi kama serikali ya wilaya katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi, kero za wananchi, tumeanza na jambo inaitwa One Stop Jawabu ambao tutaifanya pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Tutaunganisha taasisi zote za serikali katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na uzuri ni kwamba serikali ya wilaya imezungumza pia na wakurugenzi wakuu wa taasisi hizo upande wa kitaifa, na zimeruhusu watu wao kuweza kuja pale kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa 12 mpaka tarehe 22, siku tatu kabla ya Christmas. Hii ni zawadi kwa wananchi wetu wa Kinondoni kwamba waje tutatue changamoto zao kwa pamoja sehemu moja. Badala ya mtu kwa mfano anataka namba ya NIDA, lazima aende kwa mtendaji wa mtaa aweze kupigiwa muhuri au kupata barua pale. Akitoka pale aweze kwenda kuja mpaka kwa mkurugenzi huku. Akitoka hapo aweze kwenda uhamiaji. Akitoka uhamiaji ndio aweze kwenda NIDA. Utaweza kuona namna gani anazunguka maeneo mbalimbali. Sasa kwa ajili ya swala hilo wote watakuwepo pale pale, uhamiaji watakuwa pale pale, mtendaji wa mtaa na kata watakuwepo pale pale, NIDA watakuwepo wako hapo hapo, na idara zote za manispaa zitakuwa ziko pale pale. Na pia kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa wananchi wetu wa Kinondoni kwa upande wa mirathi. Tumegundua kwamba wazazi wengi kwa kweli si ambao wanaandika mirathi, na hii imeonekana kwamba watoto na akina mama ambao wanakuwa wajane wanapata usumbufu mkubwa sana baada ya mmoja katika familia kutangulia mbele ya haki. Na wakati mwingine wanakuwa na hati za nyumba za ardhi yao, mmoja katika familia anaamua kumpa mtu mwingine akaweze kuweza kuchukulia mkopo mtu wa nje, na wanapata hasara familia nzima na kwa sehemu ya kuishi. Lakini kumekuwa na ugomvi mkubwa sana. Tumegundua kwamba mirathi imekuwa ni changamoto kubwa mno katika wilaya yetu Kinondoni. Tumezungumza na mkurugenzi mkuu wa RITA Tanzania, dada yetu Amy Edson, na RITA atakuwa pale. Mmoja wao ndio ambao wanatoa vyeti vya kuzaliwa. Kwa mama zangu mnafahamu kwamba katika shughuli nyingi mbalimbali vyeti vya kuzaliwa vinatakiwa viweze kuwepo. Lakini RITA wanashughulika pia na mambo ya wosia, kuwatoa elimu ya mambo ya wosia, namna bora ya kutoa wosia, unaweka sehemu gani. Watakuwepo siku ya One Stop Jawabu tarehe 16 mpaka 22. Kumekuwa na changamoto mbalimbali za kisheria, familia zinadhulumika kwa wao kutokufahamu tu mambo madogo madogo ya kisheria. Watu wanateka advantage na kuonea familia hizi. Hii kero imekuwa ni kubwa sana. Kwenye One Stop Jawabu kila siku tutakuwa na wanasheria zaidi ya 30 ambao watawahudumia wananchi wetu, na pale watatoa elimu hiyo bure kabisa na kuwahudumia bure pale kwa pamoja. Tumekuwa na kero mbalimbali za migogoro ya ardhi. Kwanza kupata hati. Tumezungumza na kamishna wetu kutoka wizara, Engineer Kayera, Idrisa Kayera. Kwa hiyo wataalamu wetu kutoka manispaa ya Kinondoni watakuwepo wa mambo ya ardhi, na kutoka pale mkoani mpaka wizara watakuwepo. Utafanya procedure yako kupata hati yako na utaipata kwa muda mfupi. Kwa hiyo hizi ni changamoto kwa uchache chache nimezitaja, lakini zote hizi tutazishughulikia pale pale. Tutahakikisha ndani ya siku 7 yote haya yaweze kukamilika. Lakini pia kumekuwa na changamoto mbalimbali za wafanyakazi kutoka makampuni mbalimbali. Kwa hiyo nimesema WCF watakuwepo, OSHA watakuwepo, TMDA watakuwepo, TBS watakuwepo na wengine wengi, kuhakikisha kwamba changamoto hizi zote zinafanikiwa pale pale. Yawezekana watu wengine wanadanganya wananchi kwamba unajua TIN number mpaka ununue. TIN number hainunuliwi. TIN number TRA wanatoa bure. Kwa hiyo TRA wenyewe watakuwepo pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeona kwamba kwa uchache niyazungumze ili kuwaambia wananchi wetu katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi na kuweza kuzitatua. Tumekaa miezi kadhaa tumesikiliza kero hizo na tumegundua kwamba taasisi zetu ziko maeneo mbalimbali. Tumeona tuwawekee sehemu moja ili waweze kupata huduma hii.
Jina langu naitwa Zakaria Ernesti na namwakilisha meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Kinondoni ambaye alipashwa awepo hapa, lakini lengo ni lile lile ambalo amelizungumza mkuu wa wilaya, vyombo vyote ameviita hapa, na Kinondoni iko chini ya mkuu wa wilaya huyu ambaye mmemuona wenyewe. Na sisi kwa shughuli hii ambayo ameitangaza ni sehemu.
Kwa hiyo tutakuwa na banda letu pale, kila kitu kitafanyika pale. Wale wanaohitaji tini zitakuwepo pale na zinatolewa bure. Wanaoanzisha biashara wanataka namna gani wanaweza kujiunga katika shughuli za mamlaka ya mapato, wote watafanikiwa mahali pale. Najua wengi mamlaka zilipo, ofisi zilipo ni mbali, lakini tunawaletea ofisi karibu kabisa, tunawaletea huduma karibu kabisa. Watakuwepo watu kutosha, na kuna wengine wana maswali kwa sababu ni si wengi wanaweza kupata majibu ya mara moja. Pale watapata majibu ya mara moja kwa sababu maofisa wote watakuwepo pale na kila jibu litapatikana pale. Kuna wengine wana shida namna ya kupeleka taarifa zao mamlaka ya mapato, wanashindwa, mitandao inawasumbua, pale kutakuwa na majibu ya kutosha. Tunawakaribisha na wala msije mkafikiri kule ni sehemu ya kutishana. Hapana, ni sehemu ya kupata huduma, tena huduma muhimu ya kuweza kuisogeza wilaya yetu mbele zaidi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School, quality education is the ultimate investment.